Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi oye! Na nyinyi wenyewe oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni, ndugu yangu mgeni Hatibu Yahya, afisa mdhamini wa utalii na mambo ya kale, ndugu yangu Zuhura Mgeni, ndugu msimamizi au mwezeshaji wa Sizini Modern Cafe, pamoja na wale ambao wanaisimamia hili, akiwemo mratibu kaka yangu Juma Salim Rashid, Afande Juma Sadi, mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu yangu Haji, mkuu wa usalama wilaya ya Micheweni, ndugu wasimamizi wa Sizini Modern Cafe, ndugu waalikwa wenzangu mliopo hapa mliokuja kutuunga mkono, ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi wa Sizini na nje ya Sizini, pamoja na wafanya biashara mbalimbali mliopo hapa. Itoshe kusema kwamba itifaki nimeizingatia. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo hii kukutana hapa tukiwa katika hali ya uzima, faraja na shamra shamra kubwa kwa ufunguzi wa shughuli yetu hii. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati ndugu yangu Salum Jabu Dawa kwa kuamua leo hii kuweza kuja kunita nami tukaweza kuja kuifungua rasmi Sizini Modern Cafe pamoja na timu yako yote. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa. Imani yangu ni kubwa, naamini wako wengi ambao wangeweza kuja kufungua hapa, lakini mkasema na mimi niwepo leo hii ili tuje tuungane mkono katika ufunguzi huu. Nachukua fursa hii kukushukuru kwa dhati kabisa pamoja na timu yako. Aidha, niwashukuru viongozi wenzangu wote ambao wameweza kunisapoti kuweza kufika hapa tukashirikiana nao leo hii katika ufunguzi wa Sizini Modern Cafe. Na kwa niaba yenu na nyinyi nawashukuru sana, nawaambia asanteni sana kwa kuja kuniunga mkono. Aidha, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru wananchi wenzangu kuweza kufika hapa tukaweza kuja kukamilisha shughuli hii. Sizini oye! Sizini oye! Sizini safi! Asanteni sana, kwa sababu shughuli ni watu, na kama shughuli ni watu, ina maana kama msingekuwepo hii shughuli yetu isingefana. Lakini uwepo wenu unanionyesha kwamba imani yenu ni kubwa dhidi yangu, lakini mna imani kubwa ya Sizini Modern Cafe ambayo leo hii tumekuja kuizindua. Niwashukuru kwa dhati kabisa na nyinyi kuacha muda wenu mkaja mkaungana nami katika hili. Nawashukuru sana na nasema asanteni sana. Ndugu Salum Jabu Dawa ambaye ni msimamizi wa Sizini Modern Cafe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi. Kwanza kabisa niseme kwamba lengo la kuja kufanya ufunguzi huu ni kwa sababu katika eneo letu hatuna vitu kama hivi. Kufanya hivi kwanza umeleta ule mustakbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona kwamba vijana waweze kujiajiri. Na ajira hii ndugu zangu sio lazima itoke serikalini. Ajira hii ni kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameeleza kwamba kutakuwa na ajira 300,000. Ajira hizo zitakuwa kuna ajira rasmi ambazo wataajiriwa serikalini, lakini na ajira ambazo zitakuwa ni hizi za binafsi. Mimi naamini kwamba huu mwanzo ni mzuri, kwa sababu kama umeanza na watu 7, imani yetu kwamba bado kuna hitaji ajira nyingine, kuna masuala ya ulinzi, kuna watu ambao wanaweza kupika vyakula vya asili kwa hapa Pemba. Kwa hiyo bado Kuna watu ambao watahitajika kuja kufanya kazi katika Sizini Modern Cup. Kwa hiyo hili litawawezesha wale wengine ambao hawajapata ajira waweze kupata ajira. Naomba tutoe mashirikiano ya dhati kwa ndugu yetu Salum Jabu Dawa ili aweze kufanikisha na kufikia yale malengo ambayo ameyakusudia. Miongoni mwa hayo, sisi kama viongozi tunakuahidi kukuunga mkono kwa shughuli zetu zote ambazo zitafanyika, basi tutakuunga mkono kuona kwamba shughuli zetu tunachukua vitu hapa. Lakini kwa upande mwingine nimefurahi sana kwa yale ambayo ameyasema afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, lakini na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameweka nyalio za nafsi, kaeleza jinsi ya umuhimu wa kuimarisha Sizini Modern Cape. Mimi naamini kakaangu Semani kwamba siku nyingine baada ya kutoka Ole atakuja zake, alafu tena atapindisha atakuja zake wewe. Lakini pia na rafiki yangu mkubwa hapa lazima atoke Wete, kwa sababu kutoka Wete ni sawa na kuja kufanya zoezi kwake. Kwa hiyo atakuja hapa na wengine mtakuja hapa, walio Wingwi waje hapa, wa Sizini tuwepo hapa, na sio wengine tutakuwepo hapa hapa. Hapa hapa oye! Haya, mimi sababu wako wenzangu ambao watakuwa wanakuja kila siku, lakini kuna wengine tutakuwa tunakuja mara moja, lakini kuna wengine tutakuwa tunaleta wafanya biashara, watalii mbalimbali waje hapa, kwa sababu watakapokuja hapa wataweza kuitangaza hii. Lakini na nyinyi watu wa Sizini muwe mabalozi wazuri, na jambo zuri mkilipenda, mimi nawajua shemegi zangu nyinyi, muna raha zenu, muna matatizo yenu, lakini kwenye hili kuna umoja, au sio? Umoja oye! Na mimi naamini kwamba kuwepo hapa sijafanya makosa, au sio? Mimi na watoto watano wa Sizini hapa nao, na mimi watoto wangapi? Watoto watano wa Sizini hapa. Tumeelewana vizuri. Nimeolewa hapa, nimezaa hapa na tunaendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo niseme kwamba bado nitaendelea kutoa mashirikiano ya dhati ili kuona kwamba hichi kilichopo hapa kinaendelea. Lakini kusema sisi tu bado hatujatosheleza. Lazima na nyinyi mtoe mashirikiano, ndugu zangu. Msiseme ah, Salum Jabu Dawa gani huyu? Ah, Sizini Modern Cup gani? Ah, kipende cha kwako mpaka usahau cha mwenzako. Hichi ndio cha kwenu ndugu zangu. Na kama hichi ndio cha kwenu, kipeni hadhi, kipendeni, kitangazeni na muone kwamba huu ni ukombozi wa kuwa na nyinyi mnaweza mkapata fedha za kigeni kwa kuja watalii mbalimbali, na nyinyi mtaweza kujiajiri katika suala jingine. Mimi naamini na wale wauza madafu wakijitokeza hapa, watakuja watalii, watanunua madafu. Kwa hiyo tutaunganisha nguvu ili kuona kwamba kila mmoja na yeye ananufaika kwa kuanzishwa Sizini Modern Cape. Tumeelewana vizuri? Wauza madafu, lakini pia nimesahau wauzaji wa kamba. Utaratibu ni ule ule. Wale wavuaji wa kamba wachanga, mimi natoa wito kwamba wacheni kamba wapee shemegi zangu. Mara ile nilipokuja mlisema kwamba mnapata matatizo, lakini walipoachiwa mpaka wakawa wakubwa, mliona faida yake. Mliona hamkuiona? Sasa hamna haja ya kwenda Chake wala kupeleka madoo Wete, mtakuja kuleta hapa, ajira itakuwa ipo. Kwa hiyo wale ambao ni Wachina wao wanapenda kamba wabichi, mtaika wabichi. Wale si ambao tunataka wapige mcheo tu, tutakuja hapa. Na wale ambao wanahitaji wakaangiwe, watakaangiwa. Tumewaona wapishi wetu wako wazuri, au sio? Wazuri oye! Haya, mimi niwaombe tuitumie fursa hii ambapo sisi wenyewe tuweze kuona kwamba moyo wetu wote tunajenga uzalendo wa kumuona mwenzetu Salum Jabu Dawa alichokifanya kawasaidia watu wa Sizini.
Na kama wale ambao wanakuwa mara nyingi wanabezeri kudharau, tuondokane na dhana ile ya dharau, kubezeri vitu ambavyo vina umuhimu ndani yake, na hii itawasaidia ndugu zangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi mbalimbali na ndugu wananchi, napenda niseme kwamba tumeelezwa hapa kwamba kutakuwa na mapishi mbalimbali. Mapishi haya yametajwa, lakini baada ya muda tutaweza kujionea wenyewe. Mapishi haya ambapo yanataka kupikwa, ina maana lazima kuwe na wateja. Wateja hawa wasije kwa njia ya mkopo. Mkikopa itakufa hii nani Sizini Modern Cake. Mkopo kesho ndugu zangu, na kesho kesho, na kesho kesho, mkopo kesho. Kwa hiyo kila wakija wanaokopa waambie kesho. Naandika hapo kwamba mkopo kesho. Tusijitayarishe kwa kuja kukopa kopa. Tukikopa ina maana na sisi hii tukiikopa tutaiangusha. Mkopo kazi yake ni kupeleka hasara ndugu zangu, na mkopo siku nyingi ndio unapeleka kufilisi biashara ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi ili tuone kwamba tunajenga uhusiano mzuri, tunakuwa watu wazuri, ili ambao hili ambalo linafanywa liweze kuwa na faraja kwa Sizini, lakini na kwa maeneo mengine. Niwaahidi kwamba shughuli zote ambazo zitakuwa zinafanywa ndani ya wilaya Micheweni na baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa nje ya wilaya Micheweni, tutakuja kuwaunga mkono, na tutawaambia wale ambao wanafanya vikao mbalimbali basi waje. Na mimi nimefurahi zaidi kwamba kuna vyakula vya asili ambavyo hii ndiyo asili yetu, lazima watu waje wale vyakula vya asili. Tuna watoto sasa hivi tukiwapa ugali wa muhogo, ukiwatilia wanalia, manake wanaogopa, hawajui kitu gani. Mimi nawaambia msicheke, hili swala ni kweli, hawaujui. Na bahati mbaya au bahati nzuri, ule ugali mweusi siku hizi haupo. Kuna ule ugali mweupe, ule si ugali ule si ugali. Tunasema tu kwamba ni ugali, lakini ugali wetu ni ule ambao una sifa ile ya weusi. Lakini pia tukumbuke kwamba wazee wetu, bibi zetu walikuwa wakitupikia ugali kwa mchuzi wa kuku, ugali kwa mchuzi wa kuku. Tukikosea hapo, unapewa mchuzi wa pweza mkavu au pweza ambaye amepambiwa ndiye ambaye atapikiwa ugali. So leo unampiga mtemu chafu, alafu unakuja kumtia nazi ugali. Tufanye yale mambo ya kiasili ili wale wenzetu waone ile asili yetu, wapende vya kwetu ili watamani kuja tena. Niwasisitize wale wote ambao wameletwa hapa kuja kufanya kazi. Ndugu zangu, mmekuja Sizini. Sizini hii kawaida yake, ukija vizuri watakupokea vizuri, ukiwadharau watawadharau. Na mimi ni miongoni mwa watu ambaye niliishi hapa. Mimi kwangu bi mgeni hapo juu hapo. Tumeelewana vizuri. Mimi nilikuwa mtu ana kamba wake alikuwa anapita huko, lakini naletewa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tuwathamini watu na tusiwadharau watu. Wala na nyinyi msije mkawaona hawa wenzetu mkasema Salum Jabu katuletea chakula. Muhakikishe nidhamu na heshima iko pale pale. Hawa ni binadamu kama binadamu wengine, na unatakiwa mheshimu mtu kama mzazi wako ambaye amekuzaa. Wale ambao wanapenda kujaribu, afande RPC unanisikia vizuri sana, jaribuni mambo ambayo yataleta tija kwenu, msilete jambo ambalo litawapelekea madhara kwenu. Na mimi niwaambie kwenye hili sina ushemeji na mnajua vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye atakwenda kuleta madhara kinyume na utaratibu, sheria itachukua mkondo wake. Watu hawa wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi, na kama wamekuja kufanya kazi, wapeni mashirikiano, waendelee na utendaji wao wa kazi. Naomba nisisitize, tuweni na ukaribu wa eneo letu hili, na kuwepo hapa ina maana ni sehemu salama. Kuwepo hapa ni sehemu salama, na isije tukafanya vitu vingine ambavyo vitaleta madhara ndani yake. Ikawa ni kefu ambayo watu wanakuja hapa, mwenye bangi yuko hapa, mwenye unga yuko hapa, itakuwa haina picha nzuri.
Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo tujitahidini sana tuone kwamba mwenzetu amefanya jambo zuri, basi uzuri wake tuuendeleze. Na watu wa Sizini muna mtihani mkubwa. Hili jambo likienda vizuri, mtakuwa na sifa nzuri. Hili jambo siku ya pili akianza kuuza biashara ikawa ishafanya ukali, mimi nitakuja tena nije niwalaumu. Nishafahamika nikisema hivyo. Yale mambo tuyaache, hii biashara iendelee. Mnanisikia wakwe zangu? Shemeji zangu mnanisikia? Niseme tena? Mshasikia. Hii biashara inaanzishwa hapa, tusije tukaanza tena mwenye jicho la hasadi akawa hasadi yake hapa, mwenye mdomo ambao tunasema kauli yake si nzuri ikawa hapa. Biashara hii itakuwa haiendi, na nyie mtakuwa mna mtihani. Kwa nini tumekuja kufungua leo, siku ya pili tunaambiwa vitu vimeharibika, itakuwa nini? Hii imeitwa modern, na nyie watu wa modern sasa hivi tubadilike kabla ya kubadilishwa. Manake haya mambo yapo, tunatoka vijijini. Mbona umefurahi sana wewe? Mambo ya Ndunguri yapo hayapo? Yapo. Basi tuyawache ili kuona kwamba kufanya hivyo tutaleta mafanikio makubwa zaidi, na watoto wetu watapata pahali pa kukuja, pa kustarehe na kurudi kwa kubadilisha mawazo. Nisiwachukulie muda wenu, mimi niseme kwamba haya ambayo nimeyasema na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliyoyasema, afisa mdhamini aliyoyasema, yataweza kuwafumbua macho ndugu zangu ambao umekuja hapa na wale waliokuwa hawapo wapeni salamu. At least kwamba tufike pahali sie wenyewe tuwe tunapenda kuja hapa kwa ajili ya kuendeleza Sizini Modern Cafe yetu. Lakini washukuru wale wote ambao wametoa michango yao kwa ajili ya kufanikisha hili. Naamini kwamba haikuwa rahisi. Unapotoa kitu unatarajia kitu, na wale ambao hawajapata, mimi niwaambie Mwenyezi Mungu atawafungulia heri na neema na baraka zaidi kwa kuweza kufanikisha hili. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wenzangu na wananchi mliohudhuria, tumeyafikia mafanikio ambayo yapo katika Sizini Modern Cafe. Mafanikio haya na sisi tunayaunga mkono kwa sababu yasingeweza leo tukaja tukafungua, lakini ni kwa yale ambayo tumejikita na kuyasimamia kwa pamoja. Kwa upande wa changamoto ambazo mmezitaja, tutawaita wenzetu wa ofisi ya mazingira wanaoshughulikia masuala ya mazingira ili waje watupe ushauri nini kifanyike ili kuondosha maji haya ambayo mmeyasema. Lakini pili, mmesema kwamba mna uhaba wa vifaa mbalimbali ambavyo mmevieleza katika risala yenu. Mimi nimevisikia. Mimi siji na pesa mkononi hapa, lakini ninachomuelekeza ndugu yangu Salim Jabu Dao aende kwenye Wizara ya Uwezeshaji, kuna mikopo inayotolewa bila ya riba. Kwa hiyo mkopo huu wewe ukiupata utakuja kufanya shughuli zako, utarejesha, utakopa tena mpaka utafikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo dhamana amechukua Mheshimiwa Rais ndugu zangu, na yeye amesema kwamba mikopo hii wapewe wananchi bila ya riba. Dhamana ya mikopo amechukua mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yote hii ni kwa sababu ya kuwapenda wananchi wake, na yote haya ni kwa sababu ya kuwathamini wananchi wake. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kuwa pamoja nanyi leo hii. Mimi niwaambie kwamba nimefarajika sana kuweza kupata fursa hii, na wenzangu nafikiria kwamba mkimuuliza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na yeye atafarajika, afande RPC amefarajika, ndugu yangu Haji naye atasema amefarajika, na kanitolea msisitizo yeye atakuwa yuko hapa na Ramadhani atakuja hapa. Kwa hiyo akija, kwanza mumpokee kijana mwenzenu, kaja hapa, anajua yeye kaja kwa ndugu zake, kaja kwa kaka zake, kaja kwa rafiki zake. Kwa hiyo muwe naye na yeye. Lakini kwa upande mwingine, afisa mdhamini, ahadi yako naomba uendelee uitekeleze, kwa sababu wewe ndiye mwenye watalii, na kama watalii watakuja kwa wingi, na kwamba fursa zitafunguka na mambo mengine yataweza kujitokeza.
Lakini kwa upande wa wananchi niendelee kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kujali hili na kupoteza muda wenu mkasema hapana, leo lazima tumuunge mkono ndugu yetu Salum Jabu Dau. Hongereni sana. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba Sizini Modern Cafe nimeifungua rasmi na iko tayari kwa ajili ya kutumika. Sizini Modern Cafe oye! Sizini Modern Cafe oye! Na nyinyi wenyewe oye! Na sisi huku oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.